Mnajua Mulamwah anashinda award ya the most petty, eh? Petty, petty, petty man on earth. Mimi unajua hata mimi nasemaga huyu mde Mulamwah alipost jana, mimi nashukungu huyo mkidi ni wa Dufla walai. Lakini si wanawake mko na shida hapa nje, haki wanawake. Imagine tu wanawake nawaambia, ingieni kupateni, kabla upate mimba, angalia huyu mwanaume bana. Eh? Pia huyu Ruth alienda tu akapatiwa mimba na Mulamwah. Hata kama huyu mtu wa kwanza kuna issue si hatuko sure, yeye pia akakubali kuzalia Mulamwah. Wanawake mnatesekanga saa ingine hapa nje, lakini ni kwa kujitakia. Mtu tu na akili timamu. Yaani kuna msichana tu tena saa hii na akili timamu anaweza zalia Mulamwah. Mimi nawaambia Mulamwah kama si wale vijana wake mabeste zake wa kumfundisha kuosha nini? Kuosha. Kuosha kufua. Mulamwah angekuwa comedian sasa anateseka, au marafiki zake walimsaidia. But hata point yangu inasema vile mimi husema, msione mtu ako na pesa mfikiri ako na akili. I keep on saying this. Msiangalie mtu ati oh, mtu ako na pesa mfikiri. Kuna watu wengi wako na pesa na akili hawana, common sense hawana, kureason hawaezi. Wengi sana hapa nje. Nyinyi mnaona mtu oh, ako na Mercedes, oh, hii wewe unaishi kwa bed sitter. Wewe ninawaambianga watu wengi wanaishi kwa bed sitter wako na akili kushinda hawa watu wanaendesha hizi magari. Wako na wisdom kushinda hawa watu. Wako na peace kushinda hawa watu. Endeni na step. Usiangalie mtu ati huyu mzee ako na do, hakuna. Because seriously, iya Mulamwah ni ufala gani? Unapost ule dem mliachana naye kitambo hadi ukasema huyu mtu si wako. Kufilisha huyu dem mwingine ule amekuzalia. Sawa? Hii juzi juzi tu mtoi wako fresh. Alafu tukiangalia zile blessings zote Mulamwah amekuwa nazo sahi amezipata akiwa na Ruth. Mulamwah amebaidinga akiwa na Ruth. Kuna kitu moja inasemanga, kuna mademu wengine wakikuja kwa life yako hukuja na kismat. Hii mnafaa kujua. So hata nikiangalia ile kismat mzuri imekuja kwa life ya Mulamwah imekuja na Ruth. Kuna mademu wengi sana, huyu mdemu akishaingia life yako, kismat moja safi. Hii naye namwambia ukweli, mdemu anaingia life yako na kismat, na kismat. Mimi nashangaa ni Mulamwah ni mpeti aje. Lakini pia unajua niliona Mulamwah ni mtu mfupi. Unajua pia watu wafupi wengine kama akili yake iko strong, ni mtu ana suffer from vitu mob, hizi tu reason kama mtu mkubwa. Because mimi nilikuwa na expect Mulamwah hata post hata hao mademu wote. Mbona upost huyu uache huyu na wote wamekuzalia? Na huyu unampost kando ya we Mulamwah kushuku kama huyu mtoto ni wako. Hata mimi niko na reasons. Nashuku Dufla alikuja hapo. Dufla anakuanga na ngoma ingine. Sijui ile katapila, kata katapila, kata. Dufla alicheza katapila hapo. Katapila, kaka katapila. Dufla labda alikunja mtu kikatapila. Unajua hiyo wakati alikuwa na Madrid na Dufla pia ako na Madrid. Hii, yani hii ile una post hadi mimi nashukungu nasema, hey, hapa kweli Mulamwah ni kama alichezwa. Mimi mwenyewe nakaanga hivi na nimekuwa nikisema hivi. Na hivyo tu nimekuwa nikisema hapa Dufla alipita mahali hapa. Dufla alipita hapo katapila, kata katapila. Dufla alipita ki isho, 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 isho. Lakini sema yani hata kama umekosana na dem, udem amekuzalia. Sasa ile hizi blessings zako God alikuwa anakupatia, ukamaliza kujenga keja, ulikuwa na udem. Sasa mbona tu act kama mtoto wa class 5? Ai Mulamwah. Lakini sinawambianga Mulamwah kando yao vijana kumuonesha kuscam. Wacha tu afanye hivyo. Yani hata sijui nisemeaje because mnajua comedy Mulamwah wewe video zake ngapi ushaiona hivi ukacheka. Stand up gani unaweza enda ati Mulamwah amefanya uangalie hivi ucheke ati ulale chini. Unajua watu I think Mulamwah alipata tu pia watu tu oh, she. Ni kama wale watu huenda kuona Abel Mutua.
Unaget? So unakaa hivi unaangalia tu huyo mtu unasema, ah, ni ufedule tu yani, ni ufedule. Yani unajua inafika hapo mahali yani Mulamwah alishachukua page ya dem, dem amefungua YouTube ingine, Mulamwah ni wale wanaume. Utaona wewe. Mulamwah ni wale wanaume hata hawezi tumia huyo dem pesa ya chakula. Haki ya Mungu. Mulamwah ni hao wanaume. Ai, ati atumie huyo dem do ya chakula na walimu achana. Ajali kama mtoini wake. Si mnajua hao wanaume wako wengi sana hapa nje. Because alikosana na dem na huyo dem amemzalia. Kama huyu dem hayuko na yeye, hawezi tuma do ya food, hawezi lipa hata school fees. Ya, wacha ateseke, si ako na huyo mdem. Yani Mulamwah ni wale wanaumiza mtoto through mama. Yani hata mtoto ajui. Mtoto ajui. Na Mulamwah hata anaweza hakuadvise, chukua huyo mtoto umpeleke ule Jackie. Ule walikuwa na act na Papa Shirandula. Alikuwa walitwaje? Anaitwanga hivyo Jackie ama anaitwanga nani? Because watu husema huyu mtu huyu anafanana na Papa. Ah, si Mulamwah, Ruth, uko na watu wengi watasimama na wewe. Because watu kama huyo Jackie, Jalango, hao watu wakiangalia huyu mtoto wanakumbuka Papa Shirandula. May you rest in peace, Papa. Lakini wakimwangalia hivi wanamkumbuka. So Ruth usijali. Unapita tu pale Jalango anaishi hapo karibu. Wakimuona wanafurahi. Unatafuta tu Jackie, yani ati Mulamwah hajatuma pesa, unaenda tu unajipitisha hapo, wanamuona wanafurahi, wanakuchangia kitu kidogo because anakaa kama Papa. Lakini unajua Papa angekuwa live watu wangemwekelea waseme, hey, Papa hapa ni huyu, Papa alikugwaria, Papa alikugwaria. Ni bahati tu hata watu walianza kuongeza story kama Papa ashaenda kuwa na Yesu huko. Lakini Mulamwah ni mtu mmoja wa kifedule yani, si kwa ubaya. Petty man, petty man. Lakini unajua ndo labda hata hizi vitu watu tunasema labda Mulamwah anatoa hizi hasira kwa Ruth, anaona si comedian mnoma, mambo yake na height. Anaona watu tushajua ni kazi ya kufua, si pesa ati amemake vizuri. Sasa hizo vitu zinauma Mulamwah, ndo maana mnaona ana act hivi. Unajua pia saa ingine watu act vingine juu ya vitu zinawafanyikia na wa understand na watu wengine wa understand, lakini mko na bahati, mko na sauti ya ground na mu understand. Unajua kukuwa na uko na Mercedes, we ni mfupi na bado watu wa kuheshimu. Unajua hiyo si kitu rahisi, si kitu rahisi kuwa na hizo vitu zote na bado watu wanaona wewe ni mtu wa kifedule. So una understand pale.